Ndefu kidogo, safari ni ndefu kidogo kama si sana, na hasa unapopata umbali wa kutoka Mikocheni mpaka maeneo ya Tandika, hususani huku Azimio. Huu ni moja kati ya kuta ambazo huenda zimeendeleza au kuanzisha, aidha uliwekwa baada ya matukio yanayoendelea. Kelele unazosikia huko ndani ni kutokana na jengo hili kushika moto mara kwa mara bila kuwashwa. Nimefunga safari nyingi sana, na baada ya kuonana na baadhi ya watu na kuhoji kwamba mwanzo ilihisiwa kwamba nyumba hii inachomwa kwa kupitia nje, hii hapa, na aliyeinunua miaka mitatu minne iliyopita akaamua kuweka ukuta huu ili kuona wale wanaopita njia hii wasio wanaendelea kuchoma kama chanzo cha kwanza. We unaamini nini? Nyumba hii inajiunguza au inawashwa? Tupite katika moja kati ya dirisha ambayo inasemekana mara zote ya mwisho ndio imekuwa ikitoa taswira ya kuungua bila kibiriti. Umewahi kuona? Umesikia kazi hiyo? Umesikia nyanga? Kaitwa fundi azime moto, baada ya faya kaitwa fundi. Fundi kaitwa, nyanga linalia. Unaona bwana? Sasa hapa sina uhakika nao, maana sijaonyeshwa. Huu wavu mpya kwa mujibu wa wahusika wa jengo hili, huu wavu ni mpya, ila wavu huu umewekwa, ulikuwa kama huu, ila huu umewekwa baada ya kuungua wenyewe, haujaguswa, haujawashwa. Picha sasa lilianzia hapa kwa mara ya mwisho. Hapa paliungua kwa mujibu wa wahusika wa nyumba hii ambao wameomba baadhi wasionekane. Hapa paliungua, wakaja wakaangalia angalia, wakaona kidogo kwa hapa kuna kama mtu alianzia hapa kuwasha na kibiriti cha gesi, umeona hapa, wakaona sio vibaya, ndio wakaziba. Wamekaa kidogo, wakapatia hapa, wameungua, wakazimazima, wakaona walivyozima pale, wakawaita mafundi ili watoboe hapa waweke geti ili kuweza kuhakikisha kwamba huku hakuungui tena. Wakati mafundi wanajenga hapa ili waweke geti, wale wanaosemekana wanaopita huko na hapa kuja kuchoma wasipite. Mafundi wakati wameinama, si umeona kulivyochimbika hapa? Kwa mujibu, yani hapa ndio pale kwa wanachimba, umeona, ili iwekwe geti baada ya kuzibwa kule, hapa walikuwa wanachimba. Sasa fundi kainama anachimba, kugeuka huku moto hapa ya tatu. Yaani ya kwanza wamevumilia, ya pili wamevumilia, ya tatu mafundi wakaona oho, wakampigia simu, wewe bwana baba, sisi umetupa kazi ya kuziba kule tayari, wakati tunaweka geti kuna waka. Sasa kwa mujibu wa wenyewe humu ndani wanasema ilianza master bedroom ya father house, ikaungua father house, akatoa vitu nje, wakazima ndani, wako ndani kutoka nje vinawaka. Hii Tandika wakamaliza. Sasa hajaniambia wamekakaa kidogo, mara Hamadi kimiamia chumba hiki, wakatoa vitu nje, wakazima, wakahamishia kwa jirani. Kuhamia kwa jirani, vile vitu kwa jirani na vile vikawaka vile vile, watu toa nje, toa nje. Wakatoa nje, wakazima, wakapumzika kidogo, ndio imerudia tena. Sasa humu ndani si unasikia kaja fundi Manyaunyau. Na mimi naenda natafuta godoro. Kwa mujibu wa wenyewe hawajui kwa nini nyumba hii inawaka. Njoo Kuna majirani wa nyumba hii? Wako wapi? Eh? Nani kajibu hapa? Wewe mbona unajibu kama mtoto wa kike atafuta mume? Jibu basi. Sasa unajikuna fangasi afu unaongea ongea tu. Bwege nini? Hawa wameletwa kudhibiti moto. Waganga. Habari? Wazima? Siongei na watoto, naongea na wakubwa. Pisha nyinyi mnataka kuonekana. Habari zenu? Ni mkubwa, shikamoo. Naongea na mama nani?
Mama Balo.
Eh?
Mama Balo.
Mama Balo, hapa unafanya nini?
Nimekuja kwa jirani yangu.
Kwa jirani yako kuna nini?
Moto umewaka jana.
Moto kaunguza nani?
Hamna aliyeunguza dirishani aliyeunguza. Kustukia.
Iwe mara yako ya ngapi kusikia nyumba hii inaungua?
Mara ya tatu jana.
Wewe kwa umri wako na uzoefu wako unafikiri kwa nini nyumba hii inaungua?
Hatuelewi
Wewe unaamini ni mambo ya giza au ni hitilafu tu mbalimbali?
mambo ya giza.
Mambo ya giza. Wewe uko hapa miaka mingi?
Tokea 87 nipo hapa.
Nyumba hii ilikuwa ya nani?
Ya Mzee Ngobe.
Njoo. Sasa sitaki mtu. Njoo bi mkubwa. Sitaki mtu, watoto na wenyewe watu. Hapo simtaki mtoto yote amevaa uniform kwenye kazi yangu. Nenda kwa mama yako na baba yako. Ukale. Bi mkubwa, njoo tutete. Nimesema sitaki mtu. Bi mkubwa, kwa uzoefu wako, we mtu mzima, kuna tatizo
Kwa hapo mwanzo ilikuwa hamna tatizo lolote toka tulivyoishi. Ilikuwa haijatokea tatizo la aina yoyote. Tunaona ajabu mwaka huu.
Mwaka huu? Na hii mara ngapi ndani ya mwaka huu?
Ndani ya mwaka huu hii mara tatu.
Nyumba hii inaungua mara tatu.
Nyumba hii.
Na wewe uamini kama itilafu ya umeme wala nini?
Hamna hitilafu ya umeme. Laiti kama ingekuwa hitilafu ya umeme, tungeingia ndani watu kwenda kusubiria moto unavyowaka.
Kwa hiyo hamuingiaje?
Tulikuwa tuingie majirani.
Sasa mnajuaje kama moto na nyinyi hamuingii?
Ndio katika kelele na watu wanapo nani moshi unavotoka madirishani, ndio tunaenda kwa jirani yetu, bwana moshi unatoka dirishani huo, vipi humo ndani? Ndio anajistuka mwenyewe, akiingia ndani anaona moto na
Kwa hiyo mnakuwaga mpo nje.
tunakaa kama hivi pale nyumbani. Sababu moshi kama unatoka dirishani hapa pale uone. Tunaona. Ndio tunamwambia.
Mnakuja mnaangalia. Mbona ndani kunatoka moshi?
Ndani mbona kunatoka moshi, ukienda mule ndo moto.
Mkienda moto. Na wewe ushawahi kuona magodoro nini yanatolewa yote?
Godoro linawaka chini ya kitanda, chini ya kitanda, sio juu ya kitanda, chini ya kitanda linawaka.
Inawaka.
Tunazima huku unawaka dirishani.
Mkizima dirisha
Tunazima dirishani inawaka kabati. Tunazima kabati, tunahamisha vyombo, tunapeleka nyumba ya pili, moto unalipuka tena.
nyumba ya pili.
Kwenye vitu vile vile tuliopeleka. Mwenye nyumba akasema jamani, toeni vyombo nje, afadhali vikae hapo hapo nje, sitaki kuniunguzia nyumba yangu. Basi tukatoa vyombo nje, tukabembeleza bembeleza jirani mwenzetu. Kisha jioni tunastukia gari inakuja na ama. Leo ndo tunasikia nyanga ile.
Yani baada ya hiyo hali yeye aliondoka hapa.
Baadaye hali jana akahamisha vyombo vyake akahama.
Kwa hiyo Tandika huku hii ishawahi kutokea tena?
Haijatokea, ndo kwanza tunaona ajabu mwaka huu.
Sio kwenye nyumba hii, yani ya mambo Tandika huko ishawahi kutokea.
Hamna kwa hapa maeneo yetu hamna.
Haya mambo yanakuwa kwa sababu ya nini?
Sielewi, binafsi tu ya watu.
Umeona? Binafsi. Mama anasema yeye ana uhakika ila mara tatu. Mara tatu eh? Katika mwaka huu. Bwana, habari yako?
Salama, vipi hali?
Wewe unafikiri kwa nini nyumba inaungua?
Mazingaombo tu, kama mazingaombo.
Unapozungumzia mazingaombo unamaanisha nini?
Kama Uswahili.
Uswahili tafsiri yake nini?
Ushirikina.
Eh?
Ushirikina.
Ushirikina? Wewe unaamini hivyo?
Naweza nikaamini au
Kwa nini unaamini ni ushirikina?
Sielewi.
Eh?
Sielewi. Mwenyewe anasema tangu juzi, majuzi kuko na kamoto dirishani. Ikabidi sasa akawa na wasiwasi, akajua mtu anakuja kuosha moto hapa dirishani.
Kabila akatutafuta sisi mafundi tuje kuweka geti hapa.
Ah, wewe ndio unatakiwa geti hapa. Ehe. Bwana wewe bwana nani?
Mimi Jumanne Mohamed.
Jumanne Mohamed. Jumanne Mohamed eh? Wewe ndio ulikuwa fundi hapa. Hebu niambie ukweli, nini ulikiona wewe?
Sisi tulivyokuja hapa tulifanya shughuli yetu, tunatoa chumba msingi tu, mara tunadirisha linawaka. Umeona?
Na ndani hamna mtu.
Hamna mtu. Ikabidi tukozima moto. Tunazima moto dirishani, ndani mnaka moto chumbani. Tukaenda kuzima na maji. Du tu tunazima, tunatoa toa vifaa, mara chumba cha pili kinawaka kwenye kabati moto. Umeona bwana? Kuwaka kwenye kabati ikabidi tutoe vile vifaa, tukaeka nyumba ya pili. Nyumba ya pili vikawaka, tukatoa, tukaeka tena hapo place hiyo hapo ya wazi. Vikawa unawaka moto vile vile. Tukahamisha. Kuhamisha kidogo, mara jikoni unawaka moto na chumbani unawaka moto. Umeona bwana? Basi
Kwa hiyo ulichukua hatua gani?
hatua ikabidi tuhamishe nyumba nzima vyombo, ikawa nyumba tupu tu hivi hivi.
Ushawahi kuona tena katika shughuli zako za ufundi mambo kama haya?
Bado sijai kuona. Ndio kwanza juzi.
Hii inatokana na nini wewe kwa hisia zako?
Kwa hisia zangu. Kwa hisia zangu mimi naona kama mambo kama ya majirani tu. Naona kama majirani.
Majirani eh? Wanaona nini sasa? Choyo au?
Choyo.
Kwani nyumba ilikuwa na utata kidogo?
Nasikia huyu mtu wa tatu kununua.
Mtu wa tatu.
Tatu.
Wa kwanza kaikimbia. Wa pili kaikimbia.
Wa kwanza ndo alouza, wa pili kauza, wa tatu ndo huyu.
Kwa hiyo inakimbiwa hii nyumba. Ina hadithi ndefu.
Nyumba.
Au kile kiukuta kile mlichoziba.
Sijui kikuta gani? Kile kikuta, siku tunaoziba kikuta na moto ndo unawaka.
Bwana, umesikia balaa? Sasa hapa kuna fundi anaendelea hapa na shughuli zake. Njoo.
Afu zamu yangu mimi mjumbe wa shina baadaye nenda kwanza huko.
Wewe nakuja. Bana, huyu anaitwa Manyaunyau, mmoja kati ya waganga ambao wako hapa Dar es Salaam. Ni kijana mdogo yule pale. Ndio kaja kuzima moto. Manyaunyau. Nyau nyau, manyau nyau. Ngoja kidogo. Fundi, habari yako?
Safi safi.
Nimekutana na tatizo la moto kwenye hii nyumba hapa.
Ndio.
Pamoja na kwamba upo kazini, samahani kidogo na kuingilia.
Naam. Sawa.
Naweza kupata dakika kadhaa kidogo za kujua nini kinachoendelea mheshimiwa?
Kitu cha kujua hapa kama ulivyoona watu wamekusanyika hapa. Hapa kuna tukio ambalo ni la ajabu. Tukisema la ajabu kwamba kuna moto ambao unawaka katika mazingira ya ajabu. Kwa hiyo tukisema moto unawaka katika mazingira ya ajabu, sasa mzee ama wenye nyumba baada ya kuona ule moto unawaka katika mazingira kama hayo, kawatia mashaka na wakajua kidogo hapa kuna mambo ya mila na desturi, na ndio maana wakaweza kufanya tufanye watuite sisi ili tuje kufanya mila na desturi ambazo zipo hapa. Na ndio maana leo hii tumekuja kuhitimisha, tuangalie kile kinachosababisha hapa kuwasha moto ni nini. Kwa hiyo nadhani kwa maelezo zaidi utaona baada ya hapa tutakapokuwa tumeendelea.
Kwa uzoefu wako, shughuli kama hizi zinatokana na nini?
Shughuli kama hizi mimi nadhani labda inakuwa tu ni mambo ambayo ni wachawi hawa. Unajua tena watu wanakuwa wanapokuwa wanatengeneza vitu vyao, kwa hiyo wanakuwa wana testi labda mambo yao katika kwa jirani, mtu na gani ambaye amemwona mwepesi. Na ndio maana tunataka leo tujue mbivu na mbichi kimetoka wapi na imekuwaje na ni kitu gani kinasababisha kuwasha moto. Kwa hiyo usingoje mpaka nikwambie, utaona live mwenyewe
Kwamba tutajua nini ambacho kina
nini kinaendelea. Kwa maana hapa sasa hivi kitu ambacho tunachokifanya tunafungua kidogo katika nyimbo za tambiko, na baada ya hapa, unajua dunia ina pembe nne, na hapa tulipofikia kuna pembe nne kama nyumba ilivyokuwa. Lazima tufungue kwanza njia. Tukishafungua njia ni kwa ajili ya kuingia sasa ndani kuweza kukagua chumba hadi chumba hadi juu ya mapaa hadi sehemu gani, tuhakikishe kwamba kile kinachosumbua tuweze kukikamata.
Kwa hiyo zoezi linalofuata hapa sasa hivi kwanza ni kufungua njia ambazo zilizofungwa na tuangalie kwamba zimeanzia wapi. Kwa hiyo ndio maana kwamba fuata nyuki ule nini asali.
Mambo mengi ambayo mimi nataka kuyajua kutoka kwako na ya msingi kwa sasa ni kwamba umeshawahi kukutana na moto unaowaka bila sababu kama huu?
Naam. Kukutana na moto kama huu unaowaka, hii naweza kusema kwamba ni mara yangu kama ya 4 ama ya 3. Na sio nyumba hii tu. Kuna nyumba ilikuwa Tabata kama 2 3 hivi. Ingine ilikuwa pale Tabata Bima, ijapokuwa ilikuwa kitambo kidogo, lakini iliweza kulimaliza tatizo kama hili. Na watu walikuwa wakiwashiwa moto vitu vyao ndani, na sio moto, hata simu. Unaweza ukaweka simu labda kwenye meza, labda ukageuka tu kisogoni ukakuta ile simu haipo, kipigia unaikuta ipo kwenye friji. Na wakati mwingine ukakuta moto umewashwa, ukaenda pale ukakuta labda kuna njiti ya kibiriti aliyowasha hayupo na upo pale. Na sio hapo tu, kuna sehemu nyingine ilikuwepo kule nako maeneo ya Tabata hiyo hiyo, ambako kama ukienda toilet unakwenda watu wanakunawisha mwenyewe tu. Kwa kuna kuwaga na mambo kama hayo ya kufanya.
Ukienda chooni
Kuna watu ambao unakuta anakunawisha bila wewe mwenyewe kupenda yani.
ukishamaliza haja.
Ukishamaliza haja tu.
Je, huo moto uliokuja Tabata huko ulikuwa ulisababishwa na nini?
Ulisababisha na mambo ya uchawi, na bahati mbaya mzuri wale waliofanya vitu tuliwakamata na tukaweza kuwanyoa na wakaweza kukiri makosa yao, na bahati mbaya nzuri wakaonyesha kile kitendea chao kazi, tukakichoma moto.
Ah, kwa hiyo uwaga wanachomwa na kitendea kazi maalum.
Kwa hiyo kuna vitendea kazi na ndio hivyo ambao tunavitafuta siku ya leo mpaka tukipate.
Huyu anaitwa Manyaunyau. Yeye anasema amewahi kutana na shughuli hizi mara nyingi tu, na mara nyingine Tabata na kwingineko kwingi, na ameshughulika kuzima moto aina hii kwa mara nyingi. Lakini moja kati ya jambo ambalo nalipata jipya kutoka kwake, amewahi kukutana na choo ambacho mtu ukijisaidia kabla hujataka kunawa unanawishwa, kwa mujibu wa yeye. Njoo.
Asalamu alaykum jamii jamani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusikilizane ndugu zangu. Japo kidogo mmejumuika katika hili jambo, lakini jamani, jambo ambalo limemfika jirani yetu nadhani wengi wenu mmeliona wenyewe. Tunaelewana jamani, wale ambao walikuwa jirani wamepata bahati ya kuliona, na wale ambao hawakuliona basi ndo kama hivyo, labda wanaweza kauliza wale waliokuwa karibu. Tunaelewana ndugu zangu? Ujio wetu.